Kwanza naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Chifu Hangaya kwa mambo mazuri na makubwa aliyoyafanya katika wilaya ya Ilemela. Wilaya ya Ilemela kila kata ina zahanati, na kama haina zahanati ina kituo cha afya. Maana yake ni nini? Maana yake mbunge wa jimbo hili Angelina Sylvester Lubala Mabula hakwenda kutembea bungeni, alikwenda kufanya kazi na matunda yake tunayaona leo hii. Wakazi wa kata ya Kayenze walikuwa hawana, hapo nyuma walikuwa hawana kituo chochote cha afya na walikuwa wanakwenda kutibiwa kata jirani. Maana yake anatoka hapa kilomita 4 mpaka kwenda kupata huduma. Sasa jiulize, je, hana kitu, atatembea kwa mguu kufika kule? Maana yake inawezekana tulikuwa tunapoteza watu wengi kutokana na ukosefu wa fedha. Kwa kuliona hili, mbunge ametoa sauti, Chifu Hangaya amepokea, ametoa bilioni 1 na milioni 20. Maana yake ni nini? Maana yake hii ipigwe jumla jumla, mambo yakae sawa. Ifikapo mwaka 2022 kituo hiki kimeanza kazi na kinafanya huduma zake kama kawaida, na nimeambiwa na nesi hapa sasa hivi hakuna shida. Kikubwa zaidi, naomba nimsifu sana Chifu Hangaya na nimsifu watumishi wake kwa uaminifu mkubwa ambao umeonyesha, kwa sababu kama mtu amekuja kutibiwa amekosa fedha, kuna utaratibu ambao wameupanga, ataonana na mkuu hapo kwenye kituo, baada ya hapo atatibiwa bure bila kuchajiwa chochote. Maana yake ni nini? Tunamshukuru sana mheshimiwa diwani wa kata hii, maana na yeye, bila yeye haya mambo yasingekuwepo. Ninakuomba mheshimiwa diwani, Mungu akubariki ulikofanya, na ninakuambia hili hivi, ifikapo tarehe 10 tu ni wao tu wataona nini wanafanya, maana wewe umetekeleza ulichoahidi, umekitekeleza kwa ukubwa, na mbunge naye ametekeleza kwa kutoa sauti. Chifu Hangaya akashusha fedha. Leo hii tunaongea hapa, wanakata ya Kayenze wapatao 17,000 wanapata huduma tosha. Nimeambiwa kila kitu kiko sawa. Nampongeza sana Chifu Hangaya, nampongeza sana mbunge wa jimbo hili, na mimi niwaambie wana Ilemela, ni nyinyi angalieni kwa makini, alikwenda kufanya kazi, kazi mmeiona. Naomba sasa nyinyi mkawe wana wa kwenda kuhukumu kile kilichofanyika, na sidhani kama mnaweza mkapotoshwa.